Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wal aqibatu littaqwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake kitukufu, al-aqibatu littaqwa, mwisho mwema unapatikana kwenye ucha Mungu. Mtu na aende azunguke, aruke, apae, aje chini, atue, ahangaike atakavyohangaika, lakini akikosa sifa ya ucha Mungu mwisho wake umekuwa ni mbaya sana. Ndio maana mmoja akasema katika watu wenye hikma, idha almar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba uryanan walau kana kasiya wa khairu libasi al-'abdi ta'atu rabbih wala khaira fi man kana lillahi 'asiya. Idha almar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa, ikiwa mtu hakuvaa vazi la uchamungu, ikawa uchamungu ni kama nguo yake, kama ambavyo hawezi kutoka nyumbani bila ya nguo kwenda pahala, basi hivyo hivyo asikae pahala bila ya uchamungu. Ikiwa hakuwa tayari hivyo, idha almar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba uryanan, hugeuka kuwa yuko uchi mbele ya Allah, walau kana kasia, hata kama amevaa nguo, amevaa kanzu, amevaa shati, amevaa suruali, lakini huhesabika ni sawa sana yuko uchi, kwa sababu Allah anasema katika Qur'an, walibasu taqwa dhalika khair, vazi la ucha Mungu ndio bora zaidi. Wa khairu libasi al-abdi, na vazi bora atakalolivaa mja, ta'atu rabbih, ni kile kitendo cha kuwa na taa kwa Mola wake popote pale atakapokuwa. Wala khaira fi man kana lillahi asiya, wala hakuna khairi kwa yoyote yule atakayekuwa ni mwenye kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa sababu mwanadamu ni dhaifu, akawekewa fursa, akimwasi Allah ahakikisha analeta tauba. Hakuna mkamilifu ambaye maisha yake yote hatomkosea Allah. Lazima tutakosea kwa makubwa na madogo. Wakati mwingine unakusudia kulifanya kosa, wakati mwingine inakuwa kama wanavyosema Waswahili ni bahati mbaya. Sasa wakati mwanadamu anaishi katika hali hiyo, anatakiwa tahadhari, ule mwisho wake usije ukamalizikia kwenye makosa. Ende azunguke, lakini atahadhar, mwisho wake usije ukamalizikia katika makosa. Ndio maana ikasemwa, idha arada Allahu bi'abdin khaira, pindi Allah anapomtakia mja wake kheri, ba'atha ilayhi qabla mautihi bi'amin malakan, Allah humpelekea malaika kabla ya kifo chake kwa mwaka mzima. Humtuma malaika, nenda kwa yule mja. Akafanya nini? Yusaddiduhu wa yuwaffiquhu, yule malaika anakuwa ni msaada kwake wa kumwafikisha kutenda mambo ya kheri, kumfanyia wepesi, anamsaidia. Hatta yamuta ala khairi ahyanihi, ili huyu mtu afe katika nyakati zilizokuwa bora au katika hali zilizokuwa bora. Ikiwa Allah anamtakia kheri huyu mja, basi atamtumia malaika, atakuwa anamwengaenga yule mtu. Wewe na mimi hayo hatuyajui, hayo ni mambo ya ghaibu. Hatujui tunakufa lini, wala hatujui kwamba huyo malaika kashatumwa kwetu au hajatumwa. Ni wajibu wako wewe mwenyewe kujiengaenga, ili sisi tupate kusema huyu kweli amewafikishwa. Lakini usikae tu ukasema nasubiri nitumiwe. Hakuna message itakayokuja kwamba bwana we ndo unatumiwa huyo. La, ni wewe mwenyewe, tafsiri ya vitendo vyako na moyo wako ndiyo vitatueleza. Amua. Fayaqulu nnas, basi baadaye watu wanakuja wanasema, mata fulanun ala khairi ahyanihi, fulani bwana amekufa katika mazingira mazuri sana, katika mazingira bora sana. Fa idha hudhira waraa ma a'adda Allahu lahu, sasa yule mtu yule atakapohudhuriwa na sakarati almaut na akaona yale ambayo Allah alimuandalia, wakati yule mtu macho yake anaondoshewa pazia la stara ambalo sasa hivi kila mmoja wetu yuko nalo, pazia linalotuzuia tusione mambo ya ghaibu, tusione malaika, tusione pepo, tusione mambo yaliyofichwa na Allah. Lakini ule wakati wa sakaratul maut, wakati wa kutoka roho pale, mtu anaanza kuondoshewa lile pazia pale, ataona mambo makubwa, anaona malaika walivyo, wakiwa wema anawaona katika hali nzuri walizokuja nazo, na akiwa malaika wa adhab anawaona katika hali mbaya wanazokuja nazo. Alimradi anaona mambo makubwa pale. Ndio Mwenyezi Mungu anasema fabasaruka liyawma hadid, jicho lako leo litakuwa kali sana. Wakati ule pale mtu anaona mambo makubwa pale, ndo pahala mtu panamjia majuto, akijuta mara nitaka kufanya hivi, kila kitu kinamjia pale, njozi zote, mambo ya miaka yaliyopita nyuma yote yanamjia pale. Du, mbona huu umri ushakwisha? Hi, mbona umekwisha haraka? Anaona umekwisha haraka, kumbe kashaishi miaka 50. Ile time ndo sasa hivi. Fala haula wala quwwata illa billah. Kila mmoja katika sisi akifika katika wakati huo atatahayari, atatahayari, hususan mtu ambaye hakujiandaa. Huyu mja mwema akaona yale ambayo Allah amemwandalia, jaala yatahawwa'u nafsuhu min alhirsi ala an takhruja, ile nafsi yake, ile roho yake, jaala yatahawwa, jaala yatahawwa'u nafsahu, anakuwa yule mtu kana kwamba anataka kuitapika ile nafsi yake. Tahawwu maana yake kama vile ukiwa unapiga mswaki, kisha ule mswaki ukawa unasugua ulimi ukaenda ndani kidogo, utafanyeje? Unafanya kama kugoa hivi kidogo, kama unataka kutapika. Atahawwu. Kwa hivyo mtu huwa kama nafsi anataka kuitapika hivi, yani itoke haraka haraka, mbona nachelewa mimi kwenda pahala pale ambapo nimeandaliwa. Fahunaka, wakati huo sasa, ahabba liqaa Allahi, yule mja huwa anapenda na kutamani kukutana na Mola wake. Wa ahabba Allahu liqaahu, na Allah subhanahu wa ta'ala anapenda kukutana naye, shauku. Hapo ndo inaambiwa ya ayyatuhan nafsul mutmainna, ewe nafsi iliyotulizana, ewe nafsi nzuri, irji'i ila rabbiki, haya toka taratibu, rudi kwa Mola wako, radhiyatan mardhiya, wewe uko radhi na huko unakokwenda umeridhiwa. Shaambiwe fadkhuli fi ibadi, ingia kule kwenye magurupu ya waja wangu wazuri, wadkhuli jannati, na uingie katika pepo yangu. Huyo ni mja mwema. Na kwa upande wa pili, wa idha arada Allahu bi'abdin sharra, Allah anapomkusudia mja shari, kashamkera, kamkera sawa sawa. Sasa Allah hataki mja huyu afe akakutane na Allah hali ya kuwa pana maelewano. Wako baadhi ya watu uovu wao hufikia hapo, na yakitajwa haya usimfikirie fulani, ifanyie maandalizi nafsi yako, isije ikawa kwa madhambi yako fulani unamkera Allah mpaka akasema huyu sitaki atubie, huyu nataka afe na hizi dhambi aje nazo huku. Manake Allah akimpa fursa mja wake ya kutubia ni kheri kubwa, amempenda sana, ili ile dhambi ifutike hapa hapa duniani, akienda kule anakwenda na msamaha. Sasa kuna watu Allah hataki watubie kwa namna waliofikia katika maovu yao. Sasa watu hawa, idha arada Allahu bihim sharra Qayyadha lahu qabla mautihi bi'amin shaytana, humpelekea vile vile kabla ya kifo chake kwa mwaka mzima, humsogezea shetani karibu yake. Yudhilluhu wa yaghwihi, anampoteza na kumpoteza na kumpoteza na kumpoteza. Hatubii kike kiume. Mwanamke ana mambo ya ajabu ajabu, kila akiambiwa we mwanamke, we ukitoka vaa hijabu, funika kichwa chako, funika mwili wako, funika sura yako, hasikii. Ukitoka usijitie manukato, haramu kufanya hivyo, hasikii. Mzuhali, kila siku afanya hivyo, kila siku afanya hivyo. Atahadhari, huenda yumo katika kipindi cha mwisho uhai wake, hajijui. Sekunde tu zinahesabiwa, ta ta ta, ye yumo tu, ta zinakwenda, zikifika zikistop, pa, hapo ndo kimbembe kinaanza. Atatamani mtu dunia irudi nyuma hivi, rewind, hairudi tena. Ulipopakosa ndo ushapakosa, patiliza sasa hivi kutubia. Na mwanamme naye hivyo hivyo. Basi hata yamuta ala sharri ahyani, ili yule mtu afe katika hali mbaya miongoni mwa zile hali ambazo yeye yuko nazo katika maisha yake. Leo yuko hapa pahala pabaya, haiambii nafsi yake iondoke, yuko tu na mazingira yake mabaya. Ondoka hapo, sikae hapo, yakikukuta hapo mauti, umekufa vibaya. Hajali. Kakaa na marafiki hawa, leo wamekwenda huku, wamekaa hapo wanamsengenya huyu, wamekaa hapo wanafanya hivi. Basi ndio shetani huja pale pale, akimtoa hapa kampeleka huku, akimtoa hapa kampeleka, ili afe katika moja ya vituo vibaya ambavyo yeye hupita katika maisha yake yale. Fayaqulu nnas, ili watu wapate kusema qad mata fulanun ala sharri ahyanihi, do maskini fulani amekufa katika hali mbaya sana, atamweleza nini Allah yule? Fa idha hudhira, sasa pindi atakapohudhuriwa yule mtu muovu wakati wa kutoka roho, waraa ma uidda lahu, na akayaona yale mambo mabaya aliyoandaliwa. Malaika wanaokuja kumtoa roho, malaika wanaokuja kutoa roho ni wengi, sio mmoja, inakuja timu nzima ya kutoa roho. Kuna malaika special wanakuja na sanda, imma kutoka peponi au kutoka motoni. Wale malaika wakija wanashuka kikundi hivi, kisha wanakaa mbali sana, umbali wa jicho la mtu linapoona mwisho wake. Kwa mfano, pakiwa tambarare hivi, hakuna ukuta, hakuna chochote, kule mwisho mtu anakoona jicho lake, ndio wale malaika wanashuka wanakaa kule. Kisha inakuja timu sasa ya kuja kumtoa roho, sasa inamzunguka, wanakuja pale wanamtoa roho. Wakimtoa ile roho yake, ndo ile roho inakwenda kukabidhiwa kwenye kile kikundi cha wale malaika waliokaa kule. Kama ni mwema wanamvisha sanda. Nyinyi huku duniani mnashughulika na kile kiwiliwili, huko kwenye ulimwengu sasa mwingine wale malaika wanashughulika na ile roho. Kama ni mwema wanamvika ile sanda nzuri, na kama ni muovu sanda yake ni lami inayotoka motoni, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Moto inaunguza sana, anavikwa pale, kipigo juu ya kipigo. Sasa anapoyaona yale mabaya aliyoandaliwa kwamba wewe unakwenda kule, yule mtu jaala yabtali'u nafsahu, anakuwa anafanya kama kutaka kuimeza ile nafsi yake. Yule mwenzio alikuwa anafanya kama kutaka kuitapika itoke haraka haraka, yeye anajikaza, anaizuia isitoke nafsi yake, karahia an takhruj, kwa kule kuchukia ile nafsi yake kutoka. Unakwenda wapi? Usiende. Anaizuia, anaibana, tumia nguvu kubwa, na wanaoitoa pia wanaitoa kwa nguvu kubwa. Fahunaka, basi hapo sasa, kariha liqaa Allahi, anachukia sana kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kariha Allahu liqaahu, na Allah subhanahu wa ta'ala vile vile huchukia kukutana naye, yani hataki kukutana naye kwa rehma, kukutana naye kwa adhabu na hasira kubwa. Kwa hivyo mambo haya yanahitaji maandalizi.
Hakuna binadamu mkamilifu. Unaweza ukaona mimi hivi ninavyozungumza utafikiria swahaba. Huyu haya mawaidha anayatoa huyu anafanya maovu kweli huyu? Unaweza ukajiuliza hivyo. Jamaa anamwogopa Mungu kweli kweli, inaonesha. Binadamu yoyote anakosea, ima kwa kukusudia ashajua hili kosa analifanya, au anateleza kama binadamu. Shani sio kuteleza. Shani ukishakuteleza unafanya nini wewe? Ndo unaacha tu, au unajua kwamba yuko uliyemkera, unalia naye sasa akusamehe na akupe nguvu kesho usirudie tena. Hiyo ndo shani. Wala isije ikafika siku ukaja ukamkuta mzungumzaji kama mimi sasa anafanya makosa, wewe si hututolea mawaidha wewe msikitini, mbona wewe wafanya hivi? Usimwambie hivyo. Binadamu hajachongwa, ana pande la nyama linatamani, linaghafilika. Moyo unatamani, unaghafilika, una hivi una hivi. Muhimu ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuhifadhi na ahwali hizo za matamanio na azaigh, kuteleza na hakadha wa hakadha. Almuhim, kila wakati jiweke katika mazingira mazuri, ili ukifa watu waseme fulanun mata ala khairi ahyanihi, fulani mashallah amekufa katika hali nzuri sana, kijana tunamfahamu anainukia katika ibada mpaka amekufa, alhamdulillah. Watu wasije wakasema inna fulanan mata ala sharri ahyanihi, fulani amekufa katika hali mbaya. Hawa mashahidi hawa walioko duniani wakitoa ushahidi mbaya, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, qad wajabat, qad wajabat, qad wajabat. Ndio hivyo hivyo ambavyo ushahidi ule umetolewa. Wanaktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, wa nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.